Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya gari ya Diamond Platnumz kutua nchini Tanzania, maneno yamekuwa mengi sana, lakini moja kati ya comment na posti ambazo zimefurahisha watu wengi ni Zari alipoweza kutia neno lake katika gari ya Diamond Platnumz. Zari kumbe bwana, yeye alikuwa anajua kabisa kama gari linaenda kununuliwa, na kwa mujibu wake anasema kumbe walipanga kununua rangi ya bluu, na anasema amekuwa ni mwenye furaha kubwa sana kuona kwamba Simba amechukua ile rangi ambayo walipanga, walikubaliana watainunua. Ni moja kati ya comment ambayo ilizua mjadala mkubwa sana katika mitandao. Watu wakawa wanasema kwamba kumbe ni kweli hawa watu wamerudiana, kwa sababu mpaka kukaa kupanga kwamba tununue gari ya rangi gani, basi kuna mengi sana ambayo alikuwa akizungumzika. Sidhani kama ni gari tu peke yake ndio iliweza kuzungumzika hapo, na watu wanarejea katika ile kauli ya binti yao Tiffah aliposema kwamba mama na baba wako in love. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuposti ile video yake akiwa pale nyumbani kwake amekaa katika gari, ndipo ambapo watu mbalimbali walienda kumimina comment, lakini Zari pia alikuwa ni mmojawapo na kusema kwamba amekuwa ni mwenye furaha kubwa kuona amechukua rangi ambayo walikaa wakakubaliana. Diamond Platnumz aliposti video ambayo alikuwa pale nyumbani kwake amekaa juu ya lile gari lake jipya, na ukitazama ile video pale panaonekana pana gari 7. Ni kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ana umiliki wa magari 7, na si kitoto. Kuna zile Cadillac Escalade, kuna magari yake mengine, kuna zile V8, yani da I say kuna watu wana pesa. Akaandika kwamba I received my Rolls Royce Cullinan 2021 0 kilometer today. What a blessing day. Akaweka zile emoji za kushukuru, akaweka hashtag ya Swahili Nation, WCB for life, Wasafi. Akawa ameandika vile. Alikuwa akimaanisha kwamba nimepokea gari yangu ya Rolls Royce Cullinan 2021 mwaka 2021 0 kilometer today, yani leo. What a blessing day, siku ya baraka kabisa katika maisha yake, ndicho ambacho alikuwa amekimaanisha katika hicho alichokiandika. Mtundu, kwa sababu nadhani kama utakuwa umeona mbwembwe zake, ana mbwembwe kweli kweli, na video hii inamuonyesha akiwa amekaa kwenye gari vizuri kabisa, unaweza kuliona gari kwa uzuri. Sasa watu mbalimbali walienda kudrop pale komenti zao, miongoni mwao ni Zari. Niliona pia comment ya Juma Lokole, aliandika kwamba tunawakumbusha tu kwa Afrika mnaomiliki ni wasanii watatu tu bas, kwa Tanzania nzima ni wewe peke yako. Lakini pia tukaona comment ya Baba Levo alisema baba baba watakojoa dagaa. Tuliona comment ya Swizz Beatz ambaye aliandika the boss. Lakini pia nimeona comment ya Juma Jux aliandika big moves King Way. Like Salama Jabil yeye aliandika why not. Inos B aliweka emoji za fire. Lakini pia niliona comment ya Cassper Nyovest aliandika congrats brother. Lakini pia nikaona comment sasa ya Zari, yeye aliandika glad you choose the colors we agreed on, congratulations. Akampigia na makofi kwamba nafurahi kuona umechagua rangi ambayo tulikubaliana, hongera sana. Ndipo ambapo comment zilikuwa nyingi sana, kumbe hawa watu wamekaa wakapanga kwamba tunaenda kununua gari yenye rangi gani. Ndipo ambapo Zari akamwambia tununue blue, sijui labda Diamond Platnumz alimwambia tununue nyeusi kwa sababu gari nyingi za Simba ni nyeusi, nyeusi na nyeupe, na hii labda alimwambia tuchukue nyeupe au nyeusi, labda ndo huku ambapo alikuwa akiplani kwamba wachukue rangi hiyo, lakini Zari akawa yeye amechagua blue. Sasa sijui au Simba ndo alimwambia tuchukue blue, sijui katika mazungumzo yao, lakini ni rangi ambayo mwisho siku walikubaliana wachukue rangi hiyo ya blue, na ni nzuri kiukweli, rangi fulani hivi nzuri. Ndio maana Tiffah analilia kuja Tanzania ili aje apande gari jipya. Na hapa nimeelewa sasa, kumbe ni kitu ambacho wanafahamu kama familia kwamba baba akirejea Tanzania anarejea na ile Rolls Royce, gari yake ya ndoto. Sasa sisi kama watoto tuwai tulilie kwenda Tanzania tukaipande. Ndio maana watu katika mitandao walikuwa wanaongea sana kwamba Zari anataka tukuje kupanda gari, hana lolote. Kumbe ni kitu ambacho alikuwa anakifahamu before hata gari kutua Tanzania. Kwa hiyo na watu mbalimbali, mastaa na hata wasiokuwa mastaa, walikuwa wakidrop comment zao. Niliona pia comment ya Uncle Shamte, yeye alitia chumvi na kusema kwamba halipatikani popote nchini isipokuwa nyumbani kwetu tu. Rolls Royce, hongera Nasibu. Akawa ameandika vile kwamba hii gari haipatikani nyumbani.
Haipatikani katika nyumba yoyote ile kwa hapa nchini Tanzania isipokuwa nyumbani kwake tu Uncle Shamte, ambapo ni kwa Diamond Platnumz, gari ambapo lipo. Watu wakasema sasa haya umeanza. Walimshushia, niliona watu wali reply comment kama 99 hivi. Nadhani walikuwa wengine wanamtukana, wengine wanamcheka, wengine wanafurahi naye pia, kwa sababu matusi. Watu wa Instagram wamekuwa ni wenye matusi sana. Nadhani walikuwa wanamshushua, nyumbani kwenu wapi, gari la mwanaume mwenzio, sijui ni unajua comment kama hizo huwa hazikosi. Lakini pia mbali na Zari kuonyesha furaha yake na kumpongeza mzazi mwenzake, pia kuna baadhi ya watu ni kama hawakufurahishwa. Miongoni mwao ni Mange Kimambi. Mange kwa mwanzoni kabisa alimpongeza Simba kwa kuleta hilo gari, lakini baadaye akaja akarejea akasema hapana, nimekurupuka, hii gari ni feki. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Mange amefuta posti zake. Nadhani kile alichokuwa anakitaka kuhakikisha kama gari ni feki au ni original, basi atakuwa amekipata na amegundua ni original, ndio maana ameanza kufuta zile posti zake ambazo alikuwa akilikandia gari la Diamond Platnumz. Mange ni moja kati ya watu ambao alisema lile gari ni feki na yani inaonekana ni Rolls, lakini ni kama vile kuna vitu sampuli zimetoka Dubai ndo zimetengeneza, kwa hiyo si original. Na akasema Rolls wanaweza kumdhalilisha, wakaposti wakasema sisi hatujamuuzia hilo gari kwa sababu ni feki, atakuwa akiwaharibia brand. Watu wakanasema kwamba kwa nini hutaki kukubali ku appreciate kitu cha mtu, namna ambavyo anajituma mpaka anafikia hapo. Mange kupitia Instagram page yake mwanzoni kabisa aliposti na akafurahi na kusema kwamba anampongeza. Lakini mara ya pili alikuja kuposti ile screenshot ya Zari alipokuwa akimpongeza na kuandika, niliwaambia who is responsible for this right? Angalieni picha ya pili, Bituki nao ndiye anayemfundisha Diamond Platnumz mambo haya. Anything Zari ako involved in, just know kuna janja janja humo. Diamond Platnumz utadhalilika sasa hivi na hii gari. Mimi tu faster faster nimemtumia video kaka mmoja hivi anauza luxury car, akasema that is not real Rolls Royce, ni zile fake from Dubai. Kaniambia nikwambie unipe VIN number ya gari, that will clear any doubt in 1 minute. Tuma watu wako wanipe VIN number na ushahidi mwingine mimi nawapa wataalamu, then inakuja kusema ni ya kweli, ila till then inabidi uchunguzi uendelee. Halafu kasema kwa vile wewe ni star, Rolls wanaweza kutoa statement na wakasema it is fake sababu unaoharibia biashara. Hiyo video ya mwisho ni Rolls Royce limefekiwa Pakistan. By the way, I want to support you in this so bad, ila unanipa wakati mgumu. Kama kuna anyways, you can prove this car is real by using VIN number au certificates ambazo wanatoa Rolls Royce kwa brand new car kama yako, naomba unipe. Jamani, bado uchunguzi unaendelea, bado sijaweka conclusion mpaka dakika hii, mzani unaegemea upande wa fake Rolls. Akawa ameandika vile kwamba hajaweka majumuisho kwamba hii gari ni fake au ni original, lakini mpaka sasa hivi, mpaka muda huo anaposti, ilikuwa inaegemea upande wa fake. Sasa watu wakawa wanamwambia Mange, ni lini utajitokeza kukubali kitu cha mtu kwamba amefanya kitu kikubwa, uappreciate nguvu yake aliyoitumia kuwekeza hapo, pesa zake alizotoa. Mbona wewe kila siku tu unakuwa unawasema watu vibaya, unasema vitu vyao ni feki? Baadaye Mange alifuta, I think aligundua kama ile gari ni original, akaona nitadhalilika, nitaumbuka vibaya. Mange anasema kila kitu ambacho Zari yuko involved siku zote huwa kina janja janja. Anasema Zari ndiye anayemfundisha Simba kununua hivi vitu feki feki sijui nini. Akasema kwamba ye kuna mtu amemtumia ambaye anauza luxury car, akamwambia hiyo ni fake from Dubai, na akamwambia ampatie VIN number ndio aje kuprove kwamba ni original au ni fake. Anamwambia Diamond Platnumz awape watu wake VIN number wampatie. Sasa ili isaidie nini? Ndo swali ambalo watu walikuwa wanahoji, lakini Mange alikuja kufuta kwa baadaye na hisi alithibitisha kwamba ni gari ya kweli. Huko mbeleni atakuja kusema tu jamani, hii gari ni original. Jamani, gari gharama yake ya kuinunua thamani yake ni bilioni na pointi kadhaa. Ushuru, usafiri mpaka kutua Tanzania ni 2 billion kwa mujibu wa Simba mwenyewe. Sasa jamani, unashindwa ku appreciate mtu amewekeza bilioni 2 za Kitanzania kuendesha tu ile gari. Acheni masihara nyie. Nyie. Haya bwana, hiyo ni miongoni mwa story ambazo tulikuletea kukujuza kwamba Zari ni moja kati ya watu ambao walikuwepo katika mpango wa kununua gari hii na ni mtu ambaye alichagua rangi. Kwa hiyo nadhani unaweza kuelewa kwamba kwa nini Tiffah analilia kuja Tanzania. Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.